Planta exclusive.
Ni chimbo moja tu hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla, nazungumzia Planta Media. Huwezi kuwa mjanja hapa mjini kama hujabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha gusa kengele mara moja itakayotokea hapo kwa ajili ya kuturn on post notification, na punde tu tunapokufikia Planta Media, basi wewe unakuwa wa kwanza kabisa kuwahadisia wenzako. Leo bwana, mashabiki zangu nimewamisi sana, na nikasema siwezi siku ikapita nikawaacha watupu bwana bila kuwapa radha kidogo. Nataka sehemu ya comment leo ichafuke, yani pajae maandishi leo. Bwana, nikujuze tu kwamba niko na challenge dogo ya kuhusu Harmonize, lakini pia kama uko nje ya nchi, nje ya mipaka au mkoa wowote, fanya kuutagi hapo chini, niambie bwana Planta, mimi natokea mkoa fulani hapa Tanzania, kama natokea Ruvuma, Kigoma, Mwanza, Arusha, ama uko hapa hapa ndani ya Dar es Salaam, basi tukujue kwamba mshabiki wetu uko upande gani. Kwa hiyo utaanza kukutagi jina la sehemu unayotoka, pia utakuja kutukomentia hapa kati ya vitu hivi vitatu ambavyo leo naenda kuviongelea of course kuhusu Harmonize. Bwana, tumeona Harmonize amekuwa baada ya uchunguzi mfupi hivi ni mtu ambaye mavikseni wake wote tunasema mashallah, majaliwa. Watoto wa pwani kule wanakwambia msondo au plate number E, namba mpya hizi, kwamba tukianzia kuangalia albamu yake ya kwanza kabisa, kuna ngoma mule ndani inaitwa Bedroom. Nadhani watu wengi sio ngoma ngeni, kwa sababu ni ngoma ambayo ilitikisa na ilisababisha mambo mengi kabisa kutokea kuanzia kwenye mziki wake na mahusiano yake na Thara kipindi kile. Video vixen alikuwa anaitwa Nicole Jobel, nadhani ni Mtanzania ambaye kwao kabisa chimbuko lake ni Iringa, lakini amekaa kaa kidogo kule South na sasa hivi ni mshonaji mwana mitindo pia, na juzi kati mwezi wa 12 alikuwa na pati yake kabisa ambayo alikuwa ameshirikiana na DJ7. Bwana Nicole Jobel nadhani ameumbika na sio kitu cha kubeza wala cha kuficha. Nadhani kama unavyoona kwenye video nimekuwekea hapo, msondo upo, ngoma zipo, yani mzigo umejaa, tunasema kilo na nusu yake. Na ukizungumzia pia ngoma ya pili, tunazungumzia mtoto huyu wa ngoma kati hapa, imetoka kama miezi miwili mitatu, inaitwa Ameroa, ambao alisababisha mbilinge mbilinge nyingi hapa mpaka kusababisha pia Kajala bwana kumove on kutoka kwa Harmonize za ndani kabisa. Na msichana mrembo huyo alikuwa amekiri katika interview mbalimbali ambazo amefanya na radio na baadhi ya online TV na TV za kawaida kwamba ametoka na Harmonize kimapenzi na pia amefanya naye baadhi ya mambo ya kitandani na mambo mengine. Lakini mwanadada huyo mwenye miondoko ya jeje, mimi napenda kuzungumzia miondoko ya jeje kwa sababu kwa Tanzania ndio msichana wa kwanza kumuona ananyumbulika vile, anadansi, anafanya hivi. Yule mdada ambaye ni Mrwanda ambaye ameshoot na Diamond Platnumz katika ngoma ya Jeje. Na pia mdada huyu wa Ameloa amekuja kutisha kinoma noma, nyama zipo, mtoto tunasema kilo za nguruwe. Bwana, utanikomentia hapo kati ya Bedroom na Ameloa nani ametisha. Lakini bila kusahau ngoma ya mwisho bwana ambayo inakwenda kwa jina la Wote, tunamuona mwanadada ambaye sasa hivi inasemekana lakini kwamba amekuja kushika nafasi ya Kajala. Nazungumzia Feza Kessy, kama unavyoona kwenye video yako inapita, kwenye video yako inapopita hapo kwamba Feza Kessy ameshona, amejaa, amejazika, nyama zipo, msondo wa kwenda, plate namba hii kama tunavyosema. Lakini pia katika video mimi naona ametisha zaidi. Ukiangalia script zao zilivyoandikwa, wamebebana, wamevaa boxer moja, wamefanya hivi, basi kwamba mimi nisiwe jaji mkubwa sana, lakini huyu pia imesemekana kabisa kwamba amechukua nafasi ya Kajala pia hizo za ndani. Lakini je, nikuulize swali ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Planta Media kwamba je, mavixen wote wa Harmonize ambao wameshoot nao wamepita nao kwa wewe unavyodhani? Na tunamjua Harmonize anapenda bwana hizi mambo, anapenda kama mzigo upo basi naye hasiubakishe salama, na tunaona asilimia kubwa wa vixen wake ndo wamekuwa chachu na chanzo ya kuachika kwa mahusiano yake ambayo yako serious na ambayo yako public. Hatujui hao wengine, lakini asilimia kubwa ni mavixen wake mwenyewe. Ukizungumzia Nicole Jobel amemgombanisha na Sara, pia ukizungumzia vixen wa Ameloa amemgombanisha na Kajala pia. What if Feza Kessy pia ni vixen na mwenyewe amesema, amekiri kabisa kwamba mimi sijapita wala sijagusa.
Lakini kwa video hile na script zile, kama ninavyomjua Makonde, ndio maana watu wamembadilisha sasa hivi wanamuita Mgoni, sio Makonde tena, kwa sababu ya mambo yake hayo. Pika pakua, kata mti, panda mti na mambo mengine kabisa. Nisikumalizie mchongo, nikasema leo nataka comment ichafuke hapo chini. Basi comment unatokea mkoa gani bila kusahau pia dondosha comment yako kwamba katika hao mavixen watatu basi yupi ambaye amekukosha, aidha katika video au unahisi yupi ambaye Harmonize alikuwa kama amefanikiwa kupita amefaidi zaidi. Bwana, nikukumbushe tena kama hujasubscribe huwezi kujiita mjanja hapa mjini. Kumbuka kubonyeza alama nyekundu andiko subscribe chini ya video hii na kisha turn on post notification, na punde tu tutapokufikia Planta Media utakuwa wewe wa kwanza kabisa kuhabarika hapa mjini. Bwana, be updated.
Planta Exclusive.
Mpenzi wa tazamaji na wafuatiliaji wa chaneli lako pendwa kabisa la kijanja, anazungumzia Planta Media. Bwana, leo tumekuangazia kuwa karibu na wewe kabisa. Bwana, watu wengi huwa wanajiuliza kwamba watu wengi hawa wenye madini tunawatolea wapi? Inawezekana na wewe kama mmoja wapo ambaye unataka tukufikie, basi wasiliana nasi kabisa kwa nambari za simu 0688079426, 0688079426. Hii inapatikana WhatsApp peke yake. Tufanye kutuingilia WhatsApp pale na utuambie bwana, mimi mwenyewe ni mkali sana na natema madini na nina pointi nyingi sana kama hizi. Bwana, ni chimbo pekee tu hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla ambalo linakuangazia habari zote za burudani. Nazungumzia habari za mastaa mbalimbali, nazungumzia Planta Media pekee. Bwana, kama hujasubscribe kumbuka kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha utagusa kengele tu mara moja itakayotokea chini ya video yako hapo kwa ajili ya kuturn on post notification, na punde tu channel lako la kijanja, nazungumzia Planta Media, litakuletea habari zote za kijanja hapa matauni bwana.
Subscribe Planta Media.
Ni chimbo moja tu hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla, nazungumzia Planta Media. Huwezi kuwa mjanja hapa mjini kama hujabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha gusa kengele mara moja itakayotokea hapo kwa ajili ya kuturn on post notification, na punde tu tunapokufikia Planta Media, basi wewe unakuwa wa kwanza kabisa kuwahadisia wenzako. Leo bwana, mashabiki zangu nimewamisi sana na nikasema siwezi siku ikapita nikawaacha watupu bwana bila kuwapa radha kidogo. Nataka sehemu ya comment leo ichafuke, yani pajae maandishi leo. Bwana, nikujuze tu kwamba niko na challenge dogo ya kuhusu Harmonize, lakini pia kama uko nje ya nchi, nje ya mipaka au mkoa wowote, fanya kuutagi hapo chini, niambie bwana Planta, mimi natokea mkoa fulani hapa Tanzania, kama natokea Ruvuma, Kigoma, Mwanza, Arusha, ama uko hapa hapa ndani ya Dar es Salaam, basi tukujue kwamba mshabiki wetu uko upande gani. Kwa hiyo utaanza kwa kutagi jina la sehemu unayotoka, pia utakuja kutukomentia hapa kati ya vitu hivi vitatu ambavyo leo naenda kuviongelea of course kuhusu Harmonize. Bwana, tumeona Harmonize amekuwa baada ya uchunguzi mfupi hivi ni mtu ambaye mavikseni wake wote tunasema mashallah, majaliwa. Watoto wa pwani kule wanakwambia msondo au plate number E, namba mpya hizi, kwamba tukianzia kuangalia albamu yake ya kwanza kabisa, kuna ngoma mule ndani inaitwa Bedroom. Nadhani watu wengi sio ngoma ngeni, kwa sababu ni ngoma ambayo ilitikisa na ilisababisha mambo mengi kabisa kutokea kuanzia kwenye mziki wake na mahusiano yake na Thara kipindi kile. Video Vixen alikuwa anaitwa Nicole Jobel, nadhani ni Mtanzania ambaye kwao kabisa chimbuko lake ni Iringa, lakini amekaa kaa kidogo kule South na sasa hivi ni mshonaji mwana mitindo pia, na juzi kati mwezi wa 12 alikuwa na pati yake kabisa ambayo alikuwa ameshirikiana na DJ7. Bwana Nicole Jobel nadhani ameumbika na sio kitu cha kubeza wala cha kuficha. Nadhani kama unavyoona kwenye video nimekuwekea hapo, msondo upo, ngoma zipo, yani mzigo umejaa, tunasema kilo na nusu yake. Na ukizungumzia pia ngoma ya pili, tunazungumzia mtoto huyu wa ngoma kati hapa, imetoka kama miezi miwili mitatu, naitwa Ameroa, ambao alisababisha mbilinge mbilinge nyingi hapa mpaka kusababisha pia Kajala bwana kumove on kutoka kwa Harmonize za ndani kabisa. Na msichana mrembo huyo alikuwa amekiri katika interview mbalimbali ambazo amefanya na radio na baadhi ya online TV na TV za kawaida kwamba ametoka na Harmonize kimapenzi, na pia amefanya naye baadhi ya mambo ya Kitandani na mambo mengine. Lakini mwanadada huyo mwenye miondoko ya Jeje, mimi napenda kuzungumzia miondoko ya Jeje kwa sababu kwa Tanzania ndio msichana wa kwanza kumuona ananyumbulika vile, ana dansi, anafanya hivi. Yule mdada ambaye ni Mrwanda ambaye ameshuti na Diamond Platnumz katika ngoma ya Jeje. Na pia mdada huyu wa Ameloa amekuja kutisha kinoma noma, nyama zipo, mtoto tunasema kilo za nguruwe. Bwana, utanikomentia hapo kati ya Bedroom na Ameloa nani ametisha. Lakini bila kusahau ngoma ya mwisho bwana, ambayo inakwenda kwa jina la Wote, tunamuona mwanadada ambaye sasa hivi inasemekana lakini kwamba amekuja kushika nafasi ya Kajala. Nazungumzia Feza Kessy. Kama unavyoona kwenye video yako inapita, kwenye video yako inavyopita hapo kwamba Feza Kessy ameshona, amejaa, amejazika, nyama zipo, msondo wa kwenda plate namba hii kama tunavyosema. Lakini pia katika video mimi naona ametisha zaidi. Ukiangalia script zao zilivyoandikwa, wamebebana, wamevaa boxer moja, wamefanya hivi. Basi kwamba mimi nisiwe jaji mkubwa sana, lakini huyu pia imesemekana kabisa kwamba amechukua nafasi ya Kajala pia hizo za ndani. Lakini je, nikuulize swali ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Planta Media kwamba je, mavixen wote wa Harmonize ambao wameshoot nao wamepita nao kwa wewe unavyodhani? Na tunamjua Harmonize anapenda bwana hizi mambo, anapenda kama mzigo upo basi naye hasiubakishe salama. Na tunaona asilimia kubwa wa vixen wake ndo wamekuwa chachu na chanzo ya kuachika kwa mahusiano yake ambayo yako serious na ambayo yako public. Hatujui hao wengine, lakini asilimia kubwa ni mavixen wake mwenyewe. Ukizungumzia Nicole Bella amemgombanisha na Sara, pia ukizungumzia vixen wa Ameloa amemgombanisha na Kajala pia. What if Feza Kessy pia ni vixen, na mwenyewe amesema, amekiri kabisa kwamba mimi sijapita wala sijagusa. Lakini kwa video hile na script zile, kama ninavyomjua Makonde, ndio maana watu wamembadilisha sasa hivi wanamuita Mngoni, sio Makonde tena, kwa sababu ya mambo yake hayo. Pika pakua, kata mti, panda mti na mambo mengine kabisa. Nisikumalizie mchongo, nikasema leo nataka comment ichafuke hapo chini. Basi comment unatokea mkoa gani, bila kusahau pia dondosha comment yako kwamba katika hao mavixen watatu basi yupi ambaye amekukosha, aidha katika video au unahisi yupi ambaye Harmonize alikuwa kama amefanikiwa kupita amefaidi zaidi. Bwana, nikukumbushe tena kama hujasubscribe huwezi kujiita mjanja hapa mjini. Kumbuka kubonyeza alama nyekundu andiko subscribe chini ya video hii na kisha turn on post notification, na punde tu tutapokufikia Planta Media utakuwa wewe wa kwanza kabisa kuhabarika hapa mjini. Bwana, be updated.